Riziki Pembe. Waya Riziki Pembe. Mie mvijua we kuchanchelewesha jambo lolote ukapanganyi mwanamke kuchachewa tu hali nakuwa. Ah, siku zote kuna wamvivu tu kaitwa Riziki Pembe kuna ringa kabisa. Sasa nsikiliza. Ino safari hatuiweka mke yangu. Tumvitie nyingosha. Maana kawamo kunako ino safari. Hapana kuhesabiwa mtu mara ino.
Kwani mtu anahesabiwa?
Eh?
Mimi sisikia mtu kuhesabiwa, anahesabiwa nazi, matikiti, matango, embe ndo anahesabiwa.
Eh.
Lakini sie watu tukahesabiwe?
Ah, sensa sensa. Sasa nsikiliza. Tumvitie nyingosha tusumke.
Basi twenzetu.
Eh? Tenda upesi, tenda upesi wewe. Haya. Salamu alekuni. Ehe, taratibu sije kugwa.
Waalaikum salaam. Vipi bwana shemeji?
Oda tu.
Naam.
Ngosha eh.
Ndio.
Mbona kuna tenda uja na kele weye? Eh?
Kwani vipi?
Makarani we si kwanza vihodi hodi huko vajirani. Mwaka 2012 tusumku kuhesabiwa.
Ndio.
Ino 2022 mpaka sasa kutulii. Tamaandalizi hulitenda chochote. Ngosha.
Ndio.
Twendeni tusitende masara shemegi, twendeni.
Hebu subiri bwana Kirobo.
Ehe.
Naona ndugu yangu una hema kama kigonda katoka kufukuzwa na nyoka.
Eh, nasumka, nasumka.
Mimi nakumbuka vizuri mwaka 2012 tulikimbia kuhesabiwa.
Mhm.
Ila mwaka huu mimi na mke wangu baada ya kupata elimu tukaona bora sisi tuhesabiwe, kwa sababu kipindi kile sisi tunakimbia maendeleo yote alienda kijiji jirani, halafu na sisi tukawa wakubwa kulalamika. Sivyo mke wangu?
Ndivyo mume wangu. Na jengine shemeji, tukiondoka serikali itakuwa haijui kijiji chake kina idadi ya watu fulani, ili hata kama ataamua kuleta maendeleo hawajui walete vipi. Kiangalia madawa hospitalini, madawati skuli na maji safi na salama, au sivyo mume wangu?
Sawa sawa. Halafu bwana Kirobo, swala la kuhesabiwa tusichukulie kisiasa, kwa sababu wengi wanalichukulia kisiasa. Sivyo hivyo. Serikali inavyoleta jambo lake linataka kujua takwimu na idadi ya watu wangapi, ili kusudi hata ikipanga bajeti inaleta sahihi. Usiwatanganye, utakuwa umeisaidia serikali na kutoa ushirikiano.
Hafu wewe.
Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie malengo ya taifa, kwani sensa ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Ocean Art Group kwa kushirikiana na shirika la utangazaji Zanzibar, ZBC.